Nam, hujambo na karibu kwenye habari za runinga ya Light ikiwa ni tarehe 14 Machi mwaka 2022. Karibu tukujuze. Mimi ni Brian Kipkel. Chuo Kikuu cha St Paul's kiliandaa matembezi jijini Nakuru kusisitiza umuhimu wa ushauri nasaha katika maisha yao. Matembezi haya yalianza kwenye bustani ya Nyayo na kupitia njia kadhaa za mji wa Nakuru na kurudi kwenye uwanja wa chuo hicho. Mwakilishi wa wadi ya Kileleshwa Robert Alai anadai kuwa mrengo wa serikali unahitaji salamu za heri kuliko mrengo wa upinzani unaohitaji salamu hizo maarufu kama handshake. Akizungumza katika runinga ya TV47 mnamo Jumatatu Machi 13, Alai amesema kuwa chama cha UDA na muungano wa Kenya Kwanza ndio utakaofaidi handshake kati ya kinara wa upinzani Raila Odinga na Rais William Ruto. Alai pia amefichua kuwa kiongozi wao wa chama cha ODM alikataa msaada wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika uchaguzi wa Agosti 9. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ametupilia mbali mapendekezo ya idara ya upelelezi ya makosa ya jinai DCI ya kumfungulia mashtaka aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i na wakili wake Danstan Omari. Katika taarifa, Haji alisema ushahidi uliotolewa na DCI haitoshi kufungua kesi dhidi ya wawili hao. DCI ilikuwa imewasilisha faili ya wawili hao ili kushutumiwa kwa kutoa habari za uongo kuhusu uvamizi katika makazi ya Matiang'i kunradhi mtaani Karen. Mashtaka dhidi ya waziri huyo wa zamani yanatokana na ripoti ya madai uvamizi wa maafisa wa polisi nyumbani kwake mtaani Karen mnamo Februari 8. Kwingineko, maafisa wa polisi katika kaunti ya Murang'a wamesemekana kuwaua wezi wawili na kutoa kima cha shilingi milioni 1.3, bunduki mbili na ya aina ya AK47 na risasi 20. Matukio yalipelekea kupigwa marisasi na kuwaua wezi hawa yalizua mjadala mtandaoni, baadhi ya Wakenya wakihoji kuwa wezi hawa tayari walikuwa mikononi mwa maafisa wa usalama na hivyo hawakustahili kuuawa. Wakenya waliotaka majibu kutoka kwa kitengo cha upelelezi DCI walisambaza picha zinayoonyesha washukiwa wakiwa hai na zile zinaonyesha wakiwa wamefariki.
The officers insisted that they show them where the firearms were. Yeah. And in the process, they had to go back to the forest. Yeah. To assist the officers trace, because they confided in the officers that they knew where the firearms were and they were inside the forest. Yeah. Unfortunately, as the officers were moving in the thicket, looking for the possible position where the firearms may have been hidden, they were met by gunfire. And I think this is what prompted the officers to take cover and engage the other group in an exchange of fire. And I think it is in the process that the two suspects were fatally injured.
Aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i amefanya mkutano na viongozi wengine kutoka kaunti ya Kisii chini ya mwenyekiti wa waziri wa elimu Ezekiel Machogu. Mkutano huo unasemekana kuwa ulikuwa ni wa kuleta viongozi wa eneo hilo pamoja bila kuzingatia mirengo ya kisiasa na kuhakikisha kuwa kaunti hiyo inapata maendeleo kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza. Kabla ya mkutano huo, waziri wa elimu alikuwa amedokeza kuwa atafanya kikao na viongozi wa eneo hilo ili kujadili masuala yanayowakumba bila kuzingatia mirengo ya kisiasa. Naam, tunasonga mbele ambapo spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amepinga pendekezo la katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala na wa kutaka vyama tanzu vya muungano wa Kenya Kwanza kuvunjwa na kujiunga na chama cha UDA. Wetangula aliyezungumza katika hafla ya kuchangisha fedha kaunti ya Kakamega amesema kuwa Kenya ni nchi yenye demokrasia na hivyo wananchi wanastahili kupewa fursa ya kufanya uamuzi wa kisiasa. Naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula aliyeandamana na spika wa bunge la kitaifa amesema kuwa katiba ya Kenya kunradhi inaruhusu vyama vingi na kwa hivyo itakuwa kinyume cha sheria za nchi kushurutisha vyama kuvunjwa. Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kuwashukuru wale ambao walifanikisha habari za siku ya leo. Mwelekezi wangu amekuwa ni Steven Wanjohi na mpiga picha pia amekuwa ni Steven Wanjohi. Naye mtazamaji ambao ulichukua muda wako kutazama habari za runinga ya Light mchana wa leo, mimi ni Brian Kipkel, kuwa na mchana mwema.